Suala la serikali ya umoja wa kitaifa na maridhiano aliko katika sura ya kisiasa tu, lakini pia limefungamana na hali pana kabisa ya kijamii, hasa katika nchi yetu. Maana kupitia maridhiano na serikali ya umoja wa kitaifa ndiko tunapata umoja, ndiko tunapata amani, ndiko tunapata mshikamano, kuondoka kwa chuki, kuondoka kwa mifarakano na mambo mengine yaliyofanana na hayo. Sasa tunazungumzia suala la uchaguzi wa Konde na mustakabali wa maridhiano na serikali ya umoja wa kitaifa. Mimi labda niseme hivi, maridhiano tumekuwa tukiapa tafsiri ambayo haiko sahihi. Inawezekana ndio sababu yakatufikisha hapa tulipo hivi sasa, kwa sababu maridhiano hasa tukiangalia yenyewe, maridhiano kwanza ni kusamehe. Maridhiano ni kusamehe, lakini nani anasamehe? Anayesamehe ni anayekosewa. Vile visa, maana kunapokuja maridhiano huwa nyuma yake kuna visa vimepita, visa vya ugomvi, visa vya kupigana, visa vya kuuana, visa vya mifarakano baina ya pande mbili zinazovutana kisiasa. Sasa anayesamehe ni nani katika maridhiano yetu haya? Wanaosamehe siku zote ni wapinzani. CCM hawana cha kusamehe, watawala hawana cha kusamehe, maana yake wao hawaziki, wao hawakai ulemavu, wao hawakai wajane, wao hawalei mayatima. Kwa hiyo wanaosamehe ni wapinzani. Lakini maridhiano pia ni kukiri makosa yaliyofanyika. Ili kuwe na maridhiano ni lazima ukiri makosa yaliyofanyika. Wanaofanya makosa ni watawala, wanakiri makosa. Kuna maridhiano yoyote ambayo yamefanyika Zanzibar ambayo watawala wamekiri makosa yaliyofanyika, kwa sababu kumetokea hichi tukafanya hivi, basi haya ni makosa, tunakiri ni makosa na hayatorejewa tena. Kuna kukiri, kuna kipindi chochote cha maridhiano yaliyofanyika watawala wamekiri makosa? Hakuna. Lakini maridhiano pia ni kujuta kwa yale maovu yaliyokuwa yakifanyika au yakifanywa na hatimaye yakasababisha maafa kwa watu. Kuna kujuta katika maridhiano haya yanayotokea ndani ya nchi yetu ya Zanzibar. Watawala ambao ni wafanyaji wa visa hivyo ambavyo vinavunja mshikamano wa watu katika jamii, watawala wanajuta? Hakuna kujuta. Ndio maana hata mwaka mmoja haujatimia yanatokea tena yale yale. Lakini maridhiano pia ni mabadiliko. Maridhiano ni mabadiliko, lazima kuwe na mabadiliko, maana kuna mambo yalisababisha kutokea kwa hivyo visa, kuna mambo hayako sawa. Lazima mambo yabadilike, sheria zibadilike, taratibu zibadilike, kanuni zibadilike, mifumo ibadilike, taasisi zibadilike. Kuna mabadiliko yanafanywa. Tangu 2020 uchaguzi umemaliza hivi sasa, kuna mabadiliko yoyote yaliyofanyika? Hakuna. Maridhiano yako wapi? Lakini pia maridhiano ni kusafiana nyoyo, lakini pia tukasema kufutana machozi. Maridhiano pia ni kufutana machozi ili kusafiana nyoyo.
Katika suala la maridhiano yetu hapa Zanzibar, kuna kufutana machozi. Kufutana machozi kwa namna nyingi. Hata ukisema tu yale yaliyofanyika yalikuwa ni makosa, wale waliofanya yale walikuwa ni wakosa, basi wale wengine ambao waliathirika na visa mbalimbali vya magomvi na mifarakano, basi washapata sababu ya kufuta machozi yao. Lakini yanafanyika hayo Zanzibar? Au ndio watu wanapongezwa kwa vituko na vitimbi walivyovifanya? Walioumia, walio katika mikono, waliofariki, mayatima, wajane. Je, kuna kufutana machozi? Maana hiyo ndio misingi ya maridhiano. Ni lazima wale ambao wameathirika na visa mbalimbali ambavyo vimetokana na pande mbili kugombana na kutofautiana kwa sababu za kisiasa hadi kupelekea kupigana na basi lazima kuwe kuna kufutana machozi ili wasafishiane nia pande mbili ambazo wamekosana katika masuala hayo ya kisiasa. Lakini je, yanafanyika katika maridhiano ya Zanzibar? Hakuna. Sasa kilichopo ni nini? Kilichopo ni upande wa watawala kuyachukulia maridhiano ni kama vile wapumbaze, wasahaulishe, warudishe. Wapumbaze maana yake unaona ndio tayari wenzetu hawa watawala washasema tukae, tusikilizane, tukubaliane. Kumbe wao rohoni wana mambo mengine, wala hawako huko kabisa. Wapumbaze. Wasahaulishe kwamba tayari katika kipindi kile cha mpito unazuia kidogo bakora, unazuia kidogo watu waende waweze kufanya shughuli zao hizi na zile, ili waone kama nchi iko kwenye amani vile, na mambo yashapita, na sasa mambo tutakwenda vizuri huko mbele. Wasahaulishe, alafu warudishe sasa kule kule. Warudishe kule kule vipi? Maana wakati wa uchaguzi ushafika sasa, watawala wanataka kurudi tena madarakani. Watawala wanataka kurudi madarakani sasa, hakuna namna sasa, ni lazima piga tena, ua tena, vuruga chaguzi tena, warudi madarakani. Hiyo ndio misingi ya maridhiano ya Zanzibar iliyowekewa serikali ya umoja wa kitaifa hiyo ambayo wapinzani wanakuwa. Sasa kufupisha mchango wangu katika swala hili ni kwamba tayari dalili zote kabisa ambazo watawala wanaonesha kwamba maridhiano haya yalikuwa ni ya kinafiki, hayakuwa na ukweli wa aina yoyote, kwamba kumbe walikuwa wakimsaliti, walikuwa wakimnafiki yule mzee, wala hawakuwa na ukweli wowote ndani yake. Tayari dalili zote ziko mezani. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huu unaofuata sasa. Kama watawala watakuwa tayari kufuata misingi yote ya maridhiano, kwanza wakiri wamekosea, haya yaliyofanyika yamefanywa na nani, kwa idhini ya nani, nani kawapa jeuri na kiburi cha kufanya hivyo. Watu hata hawajapoa vidonda, kuna watu hawajatoa mapop bado. Mheshimiwa Mazrui ndio kwanza haja hivi tunazungumza, na nimemwona kwenye TV leo, sijui anakabidhi chanjo, lakini ni mgonjwa bado, anauguza madonda na majeraha na kupigwa alivyopigwa kufuatia chaguzi hizi za mwaka 2020 na wengine wengi. Sasa watawala wakiri haya ni makosa yamefanywa na ni nani yuko nyuma ya mambo haya. Lakini jengine tuone haraka haraka watawala wanafanya mabadiliko. Maana maridhiano ni mabadiliko, ni lazima mulikotoka kule nyuma muhame muingie sehemu nyingine.
Tuone mifumo inabadilika, tuone sheria zinabadilika, tuone tume ya uchaguzi inabadilika immediately tena. Bila ya hivyo hakuna haja ya maridhiano, hakuna haja ya serikali ya umoja wa kitaifa. Ni watawala waachiwe waendeze serikali kwa namna ambavyo wao wanahisi inafaa, maana kutakuwa hakuna umuhimu wa maridhiano na serikali ya umoja wa kitaifa zaidi ya kutoa nafasi kwa watawala wakapata misaada kutoka kwa wahisani, wakaendesha serikali yao wakinufaika wao na familia zao. Hakuna faida nyingine yoyote. Kwa maana hiyo, mimi nawashauri sana chama cha ACT Wazalendo wafanye mjadala wa kina kuhusiana hasa na misingi hii ya maridhiano na namna ambavyo watawala wako tayari. Kama hawako tayari, basi wajitoe katika serikali ya umoja wa kitaifa. Naam.